Kijijini inakuwa binti ya kijiji, ikija mjini inakuwa slay queen. Sisi kula embe na meno. Mungu Israel. Unaweza ukamtoa mtu kijijini lakini huwezi kutoa kijiji ndani yake. Kwa hiyo na mimi ndo niko hivyo. Life is so good. Guys, karibuni sana kusema kweli. Si mchoyo. Take a bite. You can't? Okay. Sasa tumeingia Muleba. Memumanye Ntukuru. So guys, this is what kids like when I come back home. I buy them mandazi and mikate. Did you come Muleba? Hey, umesema kwamba ndizi shilingi ngapi?
Wakupa wewe. Yoro bora.
Basi kusikii.
26.
Kaka na geti. Mamangu msanii jamani.
Niko hapa ndio mimi Baraka.
Siangalie hapa mbona? Baraka unaamka asubuhi asubuhi unataka ugali jamani. Wewe. Asubuhi asubuhi ndio unataka jiko hivi jamani. Nitatuua. Mambo.
Poa mzima.
Unaitwa nani? Mbona umeguna? Unaitwa nani? Nini?
Mbona haraka haraka?
Mbona haraka haraka? Unaitwa nani?
Naitwa Moses.
Moses. Moses. Mtania huyu.
Dada yeye ameniletea.
Maziwa yote nakunywa peke yangu.
Na nani sasa?
Nakunywa maziwa fresh.
Seki.
Umewita. Nikae chini.
Mnamulika wanarukia wadudu.
Jiandae mlikavo.
Kae kwa heshima.
Ukimulika wanarukia wadudu.
Kwa ukiona hata hapa naona tayari au ni mikono yako hii.
Ya dere.
Au lete nishike upeleke maziwa.
Kwara.
Nigotomele.
Kwara.
Mbara sila mwenye kwa namba kwa.
Kwa Jesus.
Pale pale.
Pana mfuniko utana.
Mama jua ukiuza maziwa unapata shilingi ngapi? Haya maziwa yote nikiuza mjini napata hela nyingi sana.
Sawa.
Shika hapo kwanza nitafute njishi hapa.
Kilema.
Huyu bwana anaongea kama mjomba.
Naomba ni
Huyo huko. Alafu anakanyamba.
Njishi wewe chako itai.
Nimechoka. Siwezi kumaliza. Mama siwezi kumaliza.
Bana, huyu ni Jacinta ambaye ni mwanadada ambaye kwa kifupi anajishughulisha na swala zima basi la modo au ni swala la mavideo vixen walioko mjini Dar es Salaam. Sasa hapa amefika huko kwao, na kwa kifupi ni kwamba watu wengi zaidi wanapendezwa kwa kile ambacho amekuwa akikifanya. Wengi wamependezwa na kusema kwamba mimi napenda ukiwa kwenu haufeki maisha, angekuwa mwingine angekuwa ameacha tumbo wazi. Lakini pia mwingine amesema kwamba unanikumbusha nikiwa Moshi kwetu, safi mama, akaweka emoji za moto. Mwingine ameweka emoji za kucheka kwa sababu hichi alichokuwa anakiongea hapa, alikuwa anajaribu kumuombea mfanyakazi wao anaitwa Baraka angalau apate simu. Lakini pia wengine wakaweka utani ndani yake kwamba mwanadada huyu Baraka anampenda sana. Yaani Baraka alikuwa ameweka mikono mfukoni kwa sababu alikuwa anampenda sana dada huyu. Lakini pia mwingine akasema kwamba please get my brother a touch phone. He works so hard and he deserve it. Watch out ladies. Yaani kwa namna moja au nyingine ni kwamba mwamba huyu amejaribu pia kumwombea Baraka angalau apate simu ya smartphone. Lakini pia Jacinta alichokijibu, please sir kindly send it here Muleba. Thank you in advance. Kwao ni Muleba kama ulivyoona hapa hivi amejaribu kuandika kabisa wazi. Yaani ukienda Bukoba unanimaliza bando langu Jacinta, mimi nakuwa najiona nipo Muleba na mimi. Yaani kwa kifupi ni kwamba Muleba yupo na yeye ni ipo huko Bukoba. Kwa hiyo wengi wao zaidi basi wanamfuatilia anapokuwepo huko Bukoba. Mwingine anauliza huku Bukoba gani? Hakuna ukijani wala migomba kukavu kama Sudani. Wengine wanadhani kwamba hayupo Bukoba, inawezekana tu ni sehemu alipo, na usifagie uwanja hivyo.
Unasababisha mmomonyoko wa udongo. Hebu angalia hiyo misingi ya jiko ulipo, alafu fikiria baada ya mwaka nini kitafuatia. Bana, ni watu tu wamejaribu kutoa kile ambacho wanakiona kwao ni sahihi na wengine wameona kwamba kwao si sahihi. Na kizuri zaidi mimi nilichokipenda kwa mwanadada huyu ni kwa namna ambavyo anaishi na wafanyakazi wao, anavyoishi nao, anajaribu kuwa treat, wanajisikia wana amani sana, michezo ya hapa na pale. Kwa kifupi ni maisha mazuri sana unavyoishi na mtu, inapendeza. Hebu angalia tena video hii.
Ng'ombe zetu jamani, sisi ni matajiri. Usisalimia lakini watu mbona Baraka unajishaua lakini? Acha mashauzi wewe.
Shawasalimia tayari. Mwambie niwasalimie.
Habari? Wewe unaitwa nani?
David Rutaro, acha kunimulika basi.
David Rutaro wa wapi? Salimia watu wewe.
Sasa wewe nitakusalimiaje wakati unanimulika basi?
Sikumuliki na kuchukua video hapa.
Haya basi, weka tochi chini basi.
Mambo David Rutaro.
Poa fresh.
Fresh, Baraka. Mimi nimetumwa na watu jamani.
Nifahamu.
Sema basi, ongea basi watu, mbona unajishaua Baraka?
Eh.
Hakutaki hela?
Nataka hela
Unataka shilingi ngapi?
100,000 hapa.
Basi ongea sasa, ongea kutumie. Ongea basi. Nitakuwa sikupi hela.
Haya.
Ongea basi, wasalimie.
Habari zenu?
Mwambie mlikuwa mnanitafuta sana, niko hapa.
Mlikuwa mnanitafuta sana, niko hapa ndio mimi Baraka.
Siangalie hapa mbona?
Angalia wakati umenimulika usoni.
Mama, mbona wewe tajiri hivi? Ng'ombe zote hizi? Baraka.
Eh.
Hizi ng'ombe nyingi mbona matajiri hivi jamani?
Yuko pamoja na wachungaji wake.
Salimia basi watu hapa. Huyu ndo aongee kabisa. Ongea basi. Mwambie hello. Ah, wapi? Utakosa mchumba, shauri yako. Baraka.
Ubayo. Ay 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 ay.
Unajua una wanawake wangapi huko?
Ah, kuna.
Yo. Njoo, hebu wasalimie kwanza wanawake zako hapa.
Wako wapi?
Mwambie mimi niko hapa Baraka. Wamekumisi sana.
Wewe sema.
Njoo na wewe acha mashauzi. Njoo na wewe. Usiko irata. Okay, Mungu nitakuonyesha message, nitakuonyesha message.
We sema.
Ah, message ziko wapi?
Nitakuonyesha sasa si Instagram nitakuonyesha.
Ziko wapi sasa?
Guys, mlikuwa mnataka Baraka huyu hapa. Salimie basi.
Ziko wapi? Wako wapi kwanza?
Si
Wako wapi?
Sema we salimia.
wasalimie kwanza.
Mambo vipi? Sasa unataka niseme eti shikamoo wakati siwajui.
Ah, waambie habari zenu.
Habari zenu kaka zangu.
Dada zangu.
Ah, sio kaka, ni wanawake. Mulika muonyeshe wewe.
Habari zenu.
Unakuja nini hapa?
Habari. Maziwa.
Nilikuwa nimekumisi rafiki yangu.
Na mimi pia.
Mbona umepungua?
Mimi pia.
Na umekuwa mimi. Wanasema unafanana na Harmonize kiduku.
Wewe.
Unafikiri masiara? Yaani kuna wanawake Dar es Salaam wanasema nini? Yaani sio labda waoe labda.